Naam, mimi naitwa Robin Mwenda. Sasa tunakuja mbele yako na kukaribisha katika mkutano wetu ambao unaenda kuwa siku 5. Biblia inasema Mungu anavyokuja kwako haji yeye, anatuma mtu. Na tofauti kabisa kwenye mkutano huu tunakuja na mhubiri kutoka all the way from Marekani. Anakuja na kwenda kusema na wewe ndani ya siku 5. Katika hizi siku 5, kumbuka ni siku za wewe kufunguliwa. Kumbuka ni siku za mwenye dhambi kutakaswa. Kumbuka ni siku za yule ambaye ana ugonjwa na hali ambayo inamsumbua, haijalishi kwenye eneo gani la maisha yake. Huyu anaenda kukutana na Mungu. Na Mungu kawaida yake anaitwa Yehova Rafa, maana yake Mungu ni kuponyaye. Kwa hiyo Mungu anaenda kuponya katika siku 5 hizi ambazo anaenda kuwa nazo hapa. Karibu sana. Kikubwa zingatia tarehe. Tunaanza tarehe 30 mpaka tarehe 4. Ni siku 5 za nguvu sana. Mkazi wa Dar es Salaam na maeneo yote ya karibu. Hii si ya kukosa wewe. Hii subiri wakose watu wa mbali sana, sio mtu kama wewe. Tafadhali karibu sana, tupo TABATA shule, tupo viwanja hivi ndani ya siku zote 5. Karibu wewe, lakini mkaribishe mwenzako, mtu ambaye unamuita dia, mtu ambaye unafikiri ni rafiki yako. Hii anatakiwa aipate kwa ajili ya ukombozi wake, kwa ajili ya kufunguliwa kwake, kwa ajili ya maendeleo yake na kupewa nguvu kubwa katika maisha yake hapa duniani. Mungu akubariki sana. Karibu karibu.
Kama unavyoona jukwaa ndo linafungwa, mambo yanaendelea kuwa mazuri na mkutano wetu unazidi kupamba moto, mambo yanazidi kupamba moto. Sasa unakaribishwa na kwenye idara ya uimbaji kutakuwa kuna uimbaji mbalimbali. Kutakuwa na Jennifer Mgendi, Christopher Muhangila, kutakuwa na Ambwene Mwasongwe, kutakuwa na praise team yetu na waimbaji kutoka kwaya mbalimbali. Tunawakaribisha sana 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 sana. Vijana msikose, huu ndo wakati wenu. Karibuni, kutakuwa kuna vijana wengine wengi wengi mtakaokutana nao. Karibuni sana.
Kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa TABATA DCRC limeandaa mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika hapa kuanzia siku ya Jumatano tarehe 30 mpaka siku ya Jumapili tarehe 4. Tunawakaribisha sana wakazi wote wa Dar es Salaam. Maandalizi yako tayari kama mnavyoona, majukwaa yanatengenezwa. Tunawakaribisha sana. Mimi kama mchungaji wa idara hii ya uinjilisti na umisheni na ukaribisha kwa furaha kubwa sana. Karibuni watu wote, mkutano huu ni kwa ajili yenu. Kwa upande wa maeneo tulilopo, unapanda gari lolote lililoandikwa linalopita TABATA, linaenda Kinyerezi, linaenda Segerea, linaenda Kimanga, utashuka kituo cha TABATA shule na hapo utakuta mkutano wetu unaendelea. Karibu sana, karibu sana.
Mimi ninaitwa Mchungaji Rogers Namwenje, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Dar Calvary Revival Church DCRC lililopo TABATA shule. Ninapenda nikukaribishe kwenye mkutano wetu wa Injili ambao utaanza rasmi siku ya Jumatano tarehe 30 mwezi huu wa Juni 2021 kuanzia saa 9 za alasiri mpaka saa 12 jioni. Mhubiri katika mkutano huu ni mwinjilisti wa kimataifa Mchungaji Dale Everett kutoka Marekani, na ningependa kukuambia kwamba tayari mhubiri amekwisha wasili na timu yake ya watu wasiopungua 5 ambao watakwenda kutuletea maneno ya Mungu kwa siku hizi 5 kuanzia siku ya Jumatano mpaka siku ya Jumapili. Ninapenda niwakaribisheni nyote kwenye mkutano huu wa Injili. Nguvu za Mungu zitakuwa nyingi mahali pale na miujiza ya ajabu itatendeka, lakini cha kikubwa zaidi ya vyote ni kwamba habari njema za wokovu zitahubiriwa. Ninapenda nikukaribishe wewe msikilizaji na mtazamaji, naomba umwambie na mwingine, huu mkutano sio wa kukosa. Haya ni majira ambayo Mungu ameamua kuitembelea TABATA, Dar es Salaam na Tanzania, na wewe utakuwa ni wakati wako wa kukutana na Mungu ili maisha yako yabadilike. Na mimi ninapenda nikuhakikishie kwamba Mungu atabadilisha maisha yako, hayatabaki kama yalivyo. Karibu sana, tuonane TABATA shule kwenye mkutano huu mzuri wa Injili kuanzia tarehe 30 mwezi huu wa 6 2021. Mungu akubariki sana.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.